Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa unapitwa na taarifa nyingi pindi ambapo tunaweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na mabingwa watetezi wa kombe la FA. Umeweza kushuhudia mtanange ambao ulitoka kucheza kombe la ngao ya jamii, ambapo ni ufunguzi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo ulishuhudia Yanga akiweza kupoteza taji lake ambalo msimu uliopita aliweza kulichukua. Msimu huu hajafanikiwa kulichukua baada ya kutoka sare na kulazimika kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, ambapo Simba waliweza kuchukua kwa mikwaju ya penalty, ambapo Yanga walikosa mikwaju hiyo, na Yanga sasa wanajiandaa kuweza kuingia sasa katika mashindano ya kimataifa. Unafahamu kabisa mapema mwanzoni kabla ya ligi kuweza kuanza ilitoka ratiba ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo unafahamu kwamba Yanga pia ni mwakilishi katika level hiyo kwa upande wa Tanzania, ambapo unafahamu yupo yeye pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa Yanga anaanzia katika hatua ya awali na ratiba iliweza kutolewa na kama ilivyoweza kutolewa na tarehe rasmi ikaweza kutangazwa, ambapo Yanga alitangazwa kwamba atacheza hatua ya awali na atacheza dhidi ya klabu kutoka kule Djibouti, na si wengine bali ni ASAS Djibouti FC, ambapo watakuwa na Yanga. Sasa kuna mabadiliko ya ratiba ambayo yameweza kuainishwa kwamba Yanga watacheza itakuwaje na itakuwa ni vipi. Sasa unafahamu kabisa katika hatua hii huwa kuna michezo miwili, ambapo kuna michezo wa raundi ya kwanza na raundi ya pili. Raundi ya kwanza inategemea, unaweza ukaanza nyumbani na baadaye ukaweza kumalizia ugenini. Sasa Yanga wamepata fursa kwa michezo yote miwili kuweza kuchezwa hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu klabu ya Djibouti, yani ASAS Djibouti, hawajaweza kufanikiwa kwenye uwanja wao pale Djibouti kuweza kukizi vigezo vya kuweza kuchezwa kwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi itawalazimu kurudi kuja hapa Tanzania kucheza mchezo yote miwili katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi kwa taratibu hizo, kwa kuwa sasa hivi uwanja wa Benjamin Mkapa na tu uko katika marekebisho maalum ya kuanzia kuja kucheza kwa Super League Afrika, ambapo itakuwa ni wekundu wa Msimbazi. Sasa mchezo wa Yanga dhidi ya Djibouti ambao ndio utakuwa raundi ya kwanza, ambapo ASAS ndio kwa kikanuni watakuwa wako nyumbani, utachezwa tarehe 20 ya mwezi wa 8, yani siku 5 mbele kuelekea kwenye mtanange huo. Yanga wanapaswa kuweza kuhakikisha wanaondoka na ushindi. Sasa mtanange kama unavyofahamu ya kwamba Yanga sasa hivi wako na kikosi bora kabisa, kikosi ambacho kimesheheni mafundi wengi wazuri, na umeweza kushuhudia sasa hivi watu wanakuambia kwamba huenda Yanga ya kocha Gamondi iko tofauti sana kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ambayo ameweza kujionyesha katika michezo ya Yanga. Hivyo basi tutarajia kuweza kuona ufundi mwingi sana katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Je, Yanga kuweza kubadilishiwa ratiba kama hivi, unadhani itakuweza kuwa faida kwa Yanga kufanikiwa kufuzu katika hatua hii ambayo wako nayo kwa sasa, kwa sababu michezo yote miwili wanacheza nyumbani katika uwanja ambao wameweza kupata ushindi mara kadhaa. Nazungumzia Azam Complex Chamazi, ambapo ni uwanja ambao unapatikana hapa hapa nyumbani Tanzania. Je, hii itakuwa ni fursa kwa Yanga kuweza kushinda nafasi hiyo? Niandikie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, na usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii hapa ni Winner.